Wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanye vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kuangusha elimu. Moja ya kitu ambacho tunadili nacho sasa hivi ni elimu ambazo tunazipokea. Elimu kuhusu ndoa, elimu kuhusu maisha, elimu kuhusu future yako. Kuna mtu anakuambia bila mimi, bila wewe, bila mimi wewe utoboe. Unaweza ukakaa na lecturer anakuambia kabisa bila mimi wewe utoboe. Unaweza kumwambia mimi bila wewe naweza nikatoboa. Umeelewa? Yaani hapa naishi maisha, siishi maisha ya vyeti nilivyosomea. Naishi maisha kwa sababu kuna neema iko ndani yangu. Kuna investment Mungu ameweka ndani yangu. And this investment is my voice. Mungu amenipa sauti ya kufundisha. Amenipa akili. So I knew kwamba mimi Mungu ameniita kwa ajili ya hii kazi. Niko standard 7, najua mimi Mungu ameniita kuwa mtumishi. So I focused on it. Naenda shuleni nasoma. Naenda shuleni nasoma. Mimi nilikuwa nasoma Bible. Nasoma, utadhani nasoma Bible school. Ila siko Bible school. I pray kama pastor, but I'm not a pastor already. Niko pastor in making. I pray. Kuna watu wanasema tumeitwa na Bwana hapa, but they don't pray. Kuna watu wako hapa ambao wanasema mimi Mungu ameniita kuwa labda software engineer. I feel like Mungu ameniita kwenye ile eneo, kuna kitu ambacho naweza nikafanya. Ila mpaka sasa hivi, yani akili yako ilivyo, hata kwenye kile unachokisoma ukielewe. You don't focus. Umeelewa ninachoongea? Umeitwa kuwa nani? Angalia kile kitu. Kuna wengine wanatakiwa mfungue makampuni saizi. Saizi, yani mfungue makampuni. Ila elimu yako inakwambia ngoja nikaajiriwe kidogo, nifanye kazi kama miaka 3. Then nani aliyekuambia wewe? Hiyo ni akili yako yenye kilema. Pokea akili yenye uzima kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi ambao sasa hivi hatuwainui vilema kutoka kwamba inuka, tembea. Ila kuna watu tunaziinua akili zao zilizokuwa kilema. Tunazishika mkono, tunaziambia katika jina la Yesu aliye hai, kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Katika jina la Yesu, simama uende. Wangapi wananielewa? Kuna watu hapa ambao akili zao ziko nasema if I finish college naolewa. Na alishamwambia bro, yani mimi namaliza tu ile mwezi wa 7, mwezi wa 8 shela. Hajielewi yeye ni nani. Ndio huyo baada ya miaka 7, miaka 8 anasema mimi niliolewa nikiwa mtoto, nilikuwa sijielewi, nikapelekwa tu kulea, nikakutana na familia kubwa, nikakutana na watoto 9. Mimi nimeanza na zaidi ya watoto 15 nyumbani kwangu. Baada ya kutoka honeymoon, the very day nafika nyumbani nikakutana na watoto zaidi ya 10 na umeelewa? Na wote wanahitaji kula, wote wanahitaji kunywa, wote wanahitaji kuvaa, wote wanahitaji kulala. Unanielewa ninachoongea? So kuna watu ambao wanaanza ina prove bado kwamba akili zake ni za kitoto. Kwanza mchoyo, kwanza inaonekana huyu jamaa ana matatizo. Wewe unataka uishi peke yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na haya ndo matatizo ambayo now we are dealing with it. Imagine kama ukiwa na akili zako. Tula, ukifungua kampuni lako la kusupply nguo, ukafungua maduka yako. Tunamfahamu Fred Vunjabei. Kila mkoa bam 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 bam. Fred amekaa kila mkoa, amekaa Fred. Kila mahali Tula. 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 Kila mkoa Tula. How do you feel? Alafu akikuona Tula umetokea kidada kimoja kinene nene. Do you understand what I'm saying? Mungu anaweza akakutumia, lakini kitu ambacho shetani huwa anafanya, ana cripple your mind kupitia elimu. Unajua kwa nini mfalme aliagiza kwamba Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na watu wengine waende kujifunza elimu ya Wakaldayo? Tutajifunza kuanzia next week. Why? Kwa sababu mfumo wa elimu ndio mfumo unaoamua future ya mtu. Angalia future ya Watanzania imekuwa crippled na elimu. Crippled, sio kiroho. Crippled na mfumo wa elimu. Miaka 16, 17 mtu anakaa anajifunza kutegemea, sio anajifunza kutegemea wengine, utegemezi wa wengi kwa wengine. Mtu anakuwa na ndevu, yuko serious, hana akili ya kujitegemea.
That is very demonic. Kati ya devil mkubwa ambaye tunaye duniani ni devil ambaye anaingia kwenye akili. Na ndio maana kitu ambacho shetani anakitafuta sasa hivi ni controlling, controlling. The only thing ambacho shetani anaweza kutumia kwenye controlling ni elimu. Wangapi wananielewa? Na ndio maana ukitoka hapa akili yako haitaki kusema nikaajiriwe. Akili yako kuajiriwa kuwe alternative ya mwisho kati ya alternative zako 10 za maisha. Umenielewa? Umekaa yani unawaza hili nimeshindwa, hili nimeshindwa, hili nimeshindwa. Kijana una miaka 19 huwezi hata kuuza karanga. Yaani kumwambia mtu nauza karanga hii 500. Huwezi. Eti unasema mimi nitakuwa tajiri kwa jina la Yesu. We mchawi. Hawezi ukafanya chochote sasa hivi una miaka 19 20. Na unasema baada ya miaka 5 Bwana ajua. Bwana ajua. Mimi wewe ni mwanadamu tu. Wewe mwanadamu, mimi nakupima kwa akili zako sasa hivi. Naweza nikapima future yako kwa kuangalia akili yako unavyoongea. Umeokoka kweli, unajua riko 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 riko. Tukimaliza hapa rikoko. Baada ya rikoko angalia akili za watu wanavyoamua sasa. Baada ya rikoko unatoka hapo unaingia kwenye biashara yako. Baada ya rikoko unaingia hapo unaingia kwenye kampuni yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unaingia unakagua kiwanda chako. At this time start small. Ingawa mwanzo wako ulikuwa mdogo kama nini, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. That's what the Bible says. Biblia haiamini kwenye mwisho mkubwa tu, inaamini hata kwenye mwanzo mdogo. Kama leo ndaanza, nina miaka 19 na strive, miaka 20 napambana, mtaji unatoka milioni 1, unaingia milioni 2. Unamaliza chuo una mtaji zaidi ya milioni 50, una wa kwako. Ila sasa baby, unavyohonga sasa ndio unazingua, unavyohonga wadada unaharibu hapo. Ambaye unayemuonga mwenyewe hajui kuwekeza. Anajua kuwekeza kwenye kope, anajua kuwekeza kwenye nywele, anajua kuwekeza kwenye kuvaa. Basi wote akili ndio hivyo sasa zimedunda. Na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana afungue akili yako. Bwana afungue akili yako. Bwana afungue akili yako. Katika jina la Yesu akili yako ifunguke. Katika jina la Yesu akili yako ifunguke. Ninachomwamini Mungu ni hiki. Yeyote ambaye anasikia mambo haya, Mungu anageuza maisha yake. Ya, mimi sijaja huku for leisure, nimekuja kubadilisha maisha ya mtu mmoja. Yes. Kwa hiyo kuna lijitu limoja kwenye eneo la elimu linafunguliwa. Angalia kwenye namna mfumo wako wa elimu kuhusu fedha. Hauna elimu, unajua ukipata yote unakula. Ni elimu. Unajua hiyo ni elimu. Watu hawajui kuweka akiba, ni elimu. Maisha yetu na mfumo wa elimu wetu haujawahi kutufundisha namna ya kuweka akiba. Wangapi hapa paso, yani darasani, tupo darasani serious, kumekuja lecture ya maalum kwa ajili ya utunzaji wa fedha na uwekezaji. Tumekuja darasani tunajifunza tu, yani siku hiyo sio kwamba hii kozi maalum, tumekuja kujifunza namna ya kuwekeza. Wangapi wamewahi kupitia? Hamna. Kama usomi BCom basi imetoka hiyo. Kwani wanaotakiwa kuweka akiba ni watu wanaosoma finance tu? No. Ni watu wanaosoma economics tu? No. Ila angalia mambo ambayo ni very practical kwa mtu ambaye wa fani yoyote, lakini tumekosa hizo elimu. Namna ya kuhandle familia. Hakuna kozi ambayo tunajifunza kuhusu familia. Moja ya kitu cha msingi ambacho kinatengeneza uchumi wa China. China ina watu ambao wamefanikiwa kwa sababu investment zao zimeanzia kwenye level ya familia. Wangapi wanaelewa hicho kitu? Yes, ni family based. Uchumi wote wa nchi za nje ni family based. Marekani ukienda, Uingereza ni family nini? Based. Ila angalia kwenye mitaala yetu hatujifunzi kuhusu familia. Serious. Familia tulijifunza juu ya Juma na Asha tukiwa darasa la kwanza. Kwenye umri ambao tuna akili hatujifunzi. Sasa hivi unatakiwa ujifunze kuhusiana na familia. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana wenzetu anaoa kwa sababu Anajua huyu tunaenda naye kwenye maisha, tutafanikiwa kwenye kampuni pamoja. Ila sisi tunaoa kwa sababu mtu ana tako kubwa. Na imagine hadi kwenye vyombo vya habari wanatuonesha Watanzania, Mtanzania mmoja anaonesha eti yeye anapenda wadada wenye makalio makubwa, na anasisitiza kwa mkazo mkubwa kabisa yeye anapenda watu wa sampuli hizo. Na imagine hao watu tunakaa tunawasikiliza kwenye media na wanatuathiri, na waisha kufundisha hata wewe akili yako inakwambia wadada wazuri ni wale kwa sababu wana makalio nini. So uzuri wa mtu umepimwa kwenye makalio. Yaani kiwango cha makalio ndio kiwango cha uzuri. Very wrong. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ni mifumo ya elimu ambayo tumeipata. Nilikwambia kwenye education nilifundisha last time. Kwenye education kuna formal na informal. Kuna hii informal unaipata sio kwamba ulitaka, ila tu umeshajua sasa. Na umeamini, yani umeamini, yani umeaminishwa kwamba yani mle ndani ukienda kwa yule dada mnene kuna kitu cha pekee. Usifikiri mle ndani kuna TV, kuna deki, labda kuna screen, si kuna baga mle, amna. Ila tu watu wameaminishwa hayo. Bwana atupe akili kwa jina la Yesu. Bwana atupe akili kwa jina la Yesu. Ndio maana unaweza kukutana na familia eti zinagombana, nini? Mke wangu sio mnene. Nini? Mke wangu bwana. Yaani watu vita kabisa vikubwa. Vijana mabinti wanaaminishwa kwamba mwanaume mwenye six pack ndio mwanaume. Yaani anatafuta mtu mwenye likifua linafanya hivi, linafanya hivi. Utakuja kwenye maisha utagundua maamuzi ya maisha hayaamuliwi na kifua na six pack. Yanaamuliwa na smartness of the brain. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ukimwangalia mwanaume kwa kuangalia six pack, unagundua six pack has make decision kwenye family. Wangapi wananielewa? Watu wananiangalia tayari walikuwa na imani, yani unajua mimi nampenda mwanaume ambaye kidogo yani shape yake ni black. Kuna watu walishajiambia mimi watu weupe weupe mimi siwapendi. Nataka mtu ambaye ni black. Ile rangi huwa naikubali sana. Kwa hiyo wakija wakaka wote wenye akili timamu, wenye rangi tofauti na ile anayoitaka, amechoma mafuta. Ndo hapo maisha yao yalipoishiaga, yalipokwama. Au unasemaje? Kuna wengine hapa tayari waishaambiana, yani mimi, yani I'm not interested. Yani appetite yangu huwa haikubali kivile. Ni mfumo wa elimu umecorrupt the way unavyofikiri. Na huo mfumo uliupata either kwenye formal au informal education. Na ndio maana tunapoanza kumbadilisha mtu, tunambadilisha kwanza namna yake ya kufikiri na kuona mambo. Kwa sababu ndoa haijengwi na rangi ya sura. Utagundua kwamba kwenye ndoa kinachomata ni pattern za ndani za mtu, utu wa mtu. Na ndio maana unakuta mtu aliolewa dada mrembo, ameenda mle alipigwa kisu. Kuna dada mmoja ambaye aliwahi kuwa jirani yangu, aliolewa. Alipoolewa yule jamaa, nafikiri mtakuwa mliona kwenye vyombo vya habari, alichomwa, alipouawa alichomwa na mkaa. Unaelewa? Yaani alichomwa na nini? Yaani dada yule alikuwa ni mrembo. Alikuwa nini? Ila ameenda ameivia kwa mwanaume ambaye alikuwa ni mwanaume wa ndoto zake. Naomba ipunguzwe mic moja hizo, nasikia kelele. Hizo kelele. Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna vitu ambavyo ni mindset, the way unafikiri. Na ndio maana unahitaji kubadilika. Wangapi wananielewa? Mlima wa sita ni business. Mlima wa sita ni business. Nafikiri kama mngeweza kuniwekea vizuri hii kelele sio nzuri. Please. Yes. Moja ya eneo la msingi ambalo Christians huu mlima lazima waushike ni mlima wa business. Kwenye business ndiko kwenye pesa. Wangapi wananielewa?
Tutakuja kujifunza kimaalum kwenye eneo la business. Kwenye business tuna offer service or goods. Sio necessarily kwamba uwe una offer goods. Kuna mtu akisikia tu biashara, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye akili ni nguo, mchele, vyombo vya mziki kuuza, electronics, magari. No, no, sio hivyo. Eneo la biashara unaweza ukatrade service au ukatrade goods. Na ndio maana unaweza ukawa counselor na ukafanya counseling, you offer service. Kwenye business arena wewe unafanya biashara. Umenielewa ninachoongea? Na ndio maana mtu, for instance, unaweza ukawa una kipaji cha kuimba, tutaongea baadaye. Unaweza ukatrade kipaji chako cha kuimba. Last time nimesikia Diamond Platnumz analipwa milioni 200 baada ya kuimba. Last time nikamwongelea Angel Magoti. Angel Magoti akiimba mbele ya kwenye public, kwenye mikutano ya serikali na nini, analipwa pesa. Sio bure, yani kwamba nimekuja hapa kufanya entertainment mbele ya waheshimiwa marais. No. Ni Christian figure, lakini ambaye anatumia kipawa chake vizuri. Anaimba nyimbo za mashirika, analipwa. Kuna mtu akipewa atunge nyimbo ya shirika fulani, anaona ni mbaya, ili mradi isiwe inataja dhambi. Usiende kwenye shirika la bia. Kuna mtu mmoja nimsikia ana propagate kuhusiana na sigara. Usiende kwenye sigara. Umenielewa? Nyimbo ambazo hazina matusi ni nyimbo za kuelimisha. Nyimbo za kuna mashairi, mtu anataka utunge shairi kwa ajili ya shirika. Unatunga shairi lako. Nikutana na mtumishi mmoja wa Mungu, ni mzee wa kanisa fulani. Ye anaandika mashairi. Anaandika mashairi. Kila tukio kwenye ofisi yeye ndo mwandishi wa mashairi. Na ana trade. Kuna kitu kimoja nikwambie, unaweza ukatumia kipawa chako kutrade. Kipawa hicho ulicho nacho, kuchora. Unawezekana ukawa unachora. You render that service. Kwa hiyo kwenye biashara Wakristo huku hatupo. Wakristo wengi tupo kwenye maombi. Greatest mistake. Kuna vitu ambavyo baada ya kuomba, go and do it. Mungu amekupa neema ya kuandika vitabu. Write books and sell books. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema ya kudesign vitu, design nguo. Nenda kauze. Hapa naelewa ninachoongea. Kuna watu wana neema ya kuwa madesigner. Tutakuja kuangalia kwenye nani ya mwisho, arts. Kuna watu Mungu ameweka neema kwenye biashara. Do business. Fungua makampuni ya biashara. Na unaweza ukaanza kufanya this time. Last time nimeongea, Bishop Oyedepo anasema the early to rise, the early to. Kama ukianza mapema utastawi mapema. Mimi sitachelewa kama babangu alivyochelewa kwenye maisha, kwa sababu nimeshaelewa kitu gani Mungu ameweka ndani yangu na nimeanza mapema. Kama Mungu amekuita kuwa pastor, begin early kuwa pastor. Usisubiri ufike miaka 50 unasema tayari nimeshamaliza mambo yangu, so Mungu nitumie sasa, niko tayari. Hamna. Mungu anapenda ukiwa kijana, umejua Mungu amekuita, nenda kamtumikie. Komaa kwenye utumishi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna watu wengi Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yao, wanakuja kurealize baadaye. Mungu ameweka uwezo wa biashara ndani yako. Anza. Nilikwambia anza biashara kwa small capital. Miliki huko. Mungu akikuinua kwenye eneo la biashara, utakuwa na sauti kwenye biashara. Wakristo wengi tunawamiss kwenye kumiliki uchumi mkubwa wa taifa. Why? Kwa sababu hawana akili ya kuanza biashara. Tulikuwa na wakina Legend Mengi. Au at least unaweza ukamwona na sense ya Ukristo na nini. Wachache sana Wakristo ambao wako at the top. Na wengi walioko at the top, wengi hawamtaki Mungu. Kabisa wako serious, hawamtaki Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unaoneje wewe ukawa ndo yule mfanyabiashara ambaye baada ya kufanikiwa kwenye biashara unasema I will build churches. Unaingia covenant na Mungu. Unajua hao watu wa duniani Wana ma covenant na mashetani. Wana covenant na wana maagano mabaya sana na mashetani. Kwa nini wewe usiingie agano na Mungu? Mimi Mungu nitasupport injili. Nitasupport kazi yako. Nikifungua media, media zitakuwa kwa ajili ya kazi yako. Unaweza ukatengeneza mazingira ambayo Mungu akakuamini kwenye eneo la biashara. Kama ambavyo Mungu alimwamini Ibrahim akamwambia nitakupa utajiri. Utajiri wa mataifa. Tunaona Ibrahim alikuwa tajiri baadaye. Na anakuwaje tajiri? Kwa sababu aliingia covenant na Mungu. Unaweza ukafanya biashara. Go to the business. Fanya biashara. Acha akili za kusema ndaanza baada ya miaka 3. Ndaanza nikimaliza chuo kikuu. Ndaanza nikishaolewa. Ndaanza nikishafanya hivi. Anza saizi. Una 200,000, badala ya kununua majinsi na manani, chukua ile 200,000. Tukipata boom, calculate 150,000 ya chakula na vitu vingine, hii 300,000 ndaitumia kwenye nini? Kwenye biashara. Nenda kaagize products mbalimbali, uza, uza, unaingiza hela, uza, unaingiza nini? Kuna watu wanapenda urembo urembo, nenda kawauzie. Nishaongea last time, do business. Tutakuja kujifunza kwenye eneo la biashara kimaalum kabisa. Maandiko yanasema do business. Yesu anazungumza do business till I come. Amen. Mlima wa saba ni arts. Hapa kuna entertainment, music and sport. Mlima wa saba ni arts, sanaa. Kuna watu wamepewa uwezo wa kuimba. Kuna watu wana uwezo wa kucheza. Wangapi wanajua kudance? They know how to dance. Unajua how to dance? Nyosha mkono. Come on. Inua mkono. Yaani mbona utadhani kwamba mmeambiwa wangapi wamezini? Wangapi wanajua kudance? Wow. Ila toka nimekuja hapa sijai kuona watu serious dancers ambao wana dance kwa Bwana. Wangapi wamegundua sasa hivi duniani one of the business ni dancing? Wangapi wamegundua? Ila sasa na watu wengi naonaga wanaweka status. Wanachukua status za watu fulani, na kuna watu wanachukua watu walidansi nyimbo ya mziki wa duniani, wanaibadilisha ile, wanaweka wimbo wao wa dini, wanaonekana wana dance kama wimbo wake. Unanielewa? Ila kuna watu ambao mmeokoka mnaweza kudance and you don't dance. Ukiwa una dance, ukidance kwa Bwana utapata pesa. Yaani huo ndio ukweli. Yaani Mungu anaweza akakufungulia milango. Kuna watu hawajui tu kile kipawa ulichonacho cha kudance, ukadance ukajiweka YouTube, ukajiweka kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ukifikisha baadhi ya followers na viewers wanaanza kukulipa. Wangapi wanajua? Lakini hamjui kwa sababu mnaweka mfukoni. Kile ni kipawa. Organize yourself. Sisi ni World Shakers dancers. We are here to dance. Mnaelewa ninachoongea? And you dance well. Binti yangu yule pale anacheza. Nilimwona siku moja anacheza. Ila alicheza siku moja tu. Wangapi wananielewa? Dance. The moment una dance, kile kipawa chako kinakutengenezea nafasi. Kuna siku moja unaweza ukakuta umeitwa tu Ikulu. Bwana, tumeona mnajua kudance, njoo mcheze Ikulu. Mkienda Ikulu kudance, mkaweka nyimbo yenu pale ya Sinach au mkaweka nyimbo yenu yote ya gospel, mkadance pale, wanawalipa pesa. Mkimaliza, mmecheza dakika 5, dakika 10, mmekusanya lifungu hivi, mnageuka hivi, mnagawana cha cha cha, mmemaliza. Ila tumewachia watu wengine wa duniani ndio wanatu influence, wana influence hata watoto wako, wata influence hata ndugu zako, wata influence. Kwa nini wewe usiwe influencer kwenye hilo eneo? Nimezungumza kwenye kudance, kuna kuimba. Kuna watu na sauti nzuri hapa. Mpo hapo kina Irene wana sauti nzuri. Sijui ana mpenzi anamwimbia, I don't know. Lakini mara zote Mungu anaweza akakupa kipawa kizuri. Use that gift to influence others. Wangapi wana kipawa cha kuimba? Unaimba praise mama. Kuna watu wanaassume kama yani nikiimba kanisani kama namsaidia pastor. You don't help me. You help yourself.
Sasa hivi ukiona pastor anapambana apate vyombo vizuri, aweke vitu vizuri, it is for you singers. Mimi nikihubiri kama hivi kwani nina shida? Nikija hapa nikafundisha tukasema amen amen mbarikiwe. No. Lakini kuna watu pia wana vipawa, wanatakiwa ku exercise their gifts. Na ndio maana tunatafuta tupate vinanda, tupate vyombo vizuri, tupate drums. It is for you. The great mistake ambayo tunaifanya, tunafikiri ya kwamba tunasaidia sana kanisa tukiimba. Lakini uzuri ni huu, ukiimba una expose your gift, you market your gift. At the end of the day, ile gift inakufanyia nafasi. Utakuja ukifuatilia waimbaji wengi, wengi unakuta alishia form 5, form 6, alishia form 4, waimbaji wengi wengi, ila sasa hivi wanalipwa hela nzuri. Kwa nini? Wanatumia sauti zao. Wewe upo chuo kikuu na unawafagilia sana wale wenzako, wewe na kipawa chako unafanya nini? Au unamwimbia mpenzi wako kwenye simu, darling I love you, you know how much I love you. Lakini ungeweza kutumia kipawa ambacho Mungu amekupa kuinfluence art. Hiyo ni sanaa. Kuna wengine mnaweza kuchora, kuna wengine mnaweza kudesign mavazi. You can become designer wa mavazi. Kuna watu wanasema ni dhambi. Ona akili yako inapokuambia ni dhambi. Watu wote tulishaashumu kwamba kudesign mavazi ni dhambi. Aliye design mavazi haya alilipwa hela. Aliye design nguo yako alilipwa hela. Dhambi yake iko wapi? Nionyeshe dhambi ya mtu aliye design tie. Wangapi ananielewa? So kuna neema ziko ndani ya watu, ila Wakristo tumeashumu ni dhambi. Sasa Mungu anashindwa kututumia kuinfluence dunia kwa sababu hakuna mtu ambaye havai. Kila siku ukiamka lazima uvae. Imagine tumekutana, jamani, kesho tutakuwa na ibada. Amen. Tukutane ibadani. Amen. Kila mtu amekuja hapa hajavaa nguo, yuko. Kila mtu. Watoto watashtuka. Ile kanisa wanasali uchi. Very dangerous. Umenielewa ninachoongea? Lakini mara zote hapa tunaambiana jamani, tutavaa sare. Aliye design hizo sare ni nani? Jamani tutafute, kuna nguo za kuuza sijui hizi na hizi. Wananunua. Tu design suti za hivi na hivi. Si ndio? Nikitaka nguo nzuri sometimes napitia kwenye media kadha wa kadha, najua website kadha za designers wa mavazi. Naenda naangalia, nampelekea fundi wangu, naambia I need this one. Sasa okay, ananishonea. Kwa nini kusiwe na designers humu ndani? Kwa nini kusiwepo na watu ambao ni tailors hapa ndani wamefungua kiwanda kao kanguo? I say guys, kama kutatokea watu wa jinsia, I will support you. Serious, I will support you. Why? Duniani huko kuna watu wanasimama kwenye hilo eneo na wana influence dunia, ndio wanatuletea nguo za uchi. Siku hizi dada pasipo kuonesha kifua chake kiko wazi hajapendeza. Na wanataka watu waaminishe kwamba maziwa yakiwa wazi pale ndio yani anatembea anafanya tu. Yaani wameshatuamini, wametuaminisha. Kama imagine kama kungekuwa na walokole ambao wana design mavazi. Wangapi walokole wananielewa? Madesigner mlioko hapa punga mkono. Wow, God bless you, God bless you. Ay, wow. Nendeni kafungueni eneo, wekeni ofisi hapo. Mimi niwe mteja wenu wa kwanza. Yes. Sasa imagine kama kila mwezi naweza nikashona nguo, kila mwezi au kila wiki nikashona nguo. Kwa nini siwe mteja wako? Una uhakika wa pesa kiasi kadhaa. Na niwaambie ukweli jamani, kushona nguo kuna hela. Yaani kuna watu mnashona, mpo hapa chuoni na mnataka kuajiriwa, mtalipwa 300,000. Mwenzako anashona ndani ya siku mbili au ndani ya siku moja zaidi ya milioni 1. Suti yangu ya harusi nienda kushona sehemu moja 750,000. 700,000 ni designers. 700,000 na nini? Zilikuwa mbili, jumla ngapi? Milioni 1. So imagine mshahara wa watu kadhaa.
Wale wanaolipwa laki tatu tatu, gawanya ile watu wangapi wale? Kuna wale walokole ambao wanakuja kutoa, wanaenda kupewa, wanalipwa laki tatu tatu na wako busy. Mtu mmoja anakaa siku moja, siku mbili, ameshona suti zake, amelipwa milioni 1 na serious milioni 1 na ukute hapo anayekata mwingine yeye anapitisha na shona tu. Kwa nini nyinyi msifungue industry ambayo through that industry mtaproduce nguo? Praise wanavaa sare kila siku, wakawa wateja wenu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sasa mtu mwingine anasema, hey, eti niwe nashona cherehani, hey, cherehani. Hey, wamewaletea vitu ambavyo vimeshawa brainwash akili. Yaani vitu vyote vya maana. Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Yes. Ukiwa designer haimaanishi kwamba designer ni jitu ambalo linatisha. Lazima lije hapa limevaa nguo za ajabu ndio designer. No. Designer una ofisi yako kubwa humo ndani. Kuna rafiki yangu mmoja tulisoma naye darasa moja, ana ofisi mjini. Ana design mavazi, ana mashine za kushonea, mashine za kufanya nini nini. Mle ndani ana design masuti, ana design nini. Tulikuwa naye darasani na anaingiza hela sasa hivi. Ana design nguo za wafanyakazi, nguo za nini, makampuni. Sisi walokole tunasemaje katika jina la Yesu? Funguka akili kwa jina la Yesu. Funguka akili kwa jina la Yesu. Funguka akili kwa jina la Yesu. Ukiagiza vyereani vyako kadhaa, ukawa na vyereani 10, umeajiri watu wangapi hapo? 10 wakukaa kwenye kila mashine. Huyu anakata, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Ofisi yako kama ni ofisi moja, chumba umelipa kodi kwa mwezi 200,000, ni nguo ya mtu mmoja. Niangalie mlokole, pokea akili hiyo, kawe na hela. Usifikiri utajiri ni maruhani, ni majini, ni mashetani. Ndio pale ambapo mtu kaambia unaweza kuwa tajiri, anasema Bwana akipenda. Kumbe Mungu amekuachia wewe ukipenda. Shida yako unasema Bwana akipenda. Bwana amependa, amekupa akili. Maandiko yanasema yafahamuni sana mambo haya, kwa sababu Bwana atafanyaje? Atakupa akili katika mambo mangapi? Mambo yote. Kuna mambo ambayo walokole sisi tumekataa maarifa. Maandiko yanasema kwa sababu umeyakataa maarifa, na nimekukataa. Kuna watu wengi Mungu amewakataa kwenye maeneo fulani ya maisha. Kuna ndoa watu zimewakataa kwa sababu ya wamekosa maarifa. Kuna watu eneo la utajiri, utajiri umewakataa kwa sababu wamekosa maarifa. Wanafikiri utajiri unakujaje? Utajiri wakati umeichukua mikono yako, anointed hands, umeipeleka kwenye biashara. Umechukua mikono yako umeipeleka kwenye sanaa. Umechukua mikono yako umeipeleka kwenye politics. Then from there influential people wanainuka. Jamaa hivi hivi umetoka hivyo ndio umeanza hivyo ndio unakuwa na kiwanda cha nguo. Hivyo hivyo. Umeanza kwenye cottage industry. Then unatoka unaenda kwenye level nyingine. Baadaye very prosperous. Ila hapa wote hivi nikimaliza kuna ile kampuni ya nani natamani ni apply. Nda apply tu nikitoka tu chapo ndawahi ku apply ili nisikose kazi. Nipate GPA nzuri. Wangapi mgunduaga watu wanaopata GPA nzuri wengi ni waajiriwa? Hiyo roho ikutoke. Hiyo roho ikutoke. Sema amen. Hiyo roho ikutoke, sema amen. Kwa nini yani mtu eti ambaye amepata GPA nzuri ndo anaenda kuajiriwa na jamaa mmoja ambaye hana kitu? Yaani hana kitu hapa. Jamaa, bosi, bosi. Leta vyeti, leta vyeti. Leta vyeti. Ni watu wanaotumia akili. Hao wasanii wote wengi mnaona saizi wanafungua makampuni, wanafungua vituo vya redio, wanafungua, wanaajiri wengi ambao ni kama hapa hili anasema mimi najua mimi ni presenter mzuri. Presenter mzuri. So Wasafi wanasema, oh, Irene, sura yako ni presentable, uko photogenic, tunatamani uwe hapa Wasafi, usemage Wasafi. So Irene ana GPA nzuri, Irene ni presenter mzuri, ila hajawahi kuanza kufungua karedio kake. Now you can see. Kuna watu ambao anasoma hapa software engineering na nini, anasoma madude, anasoma madude. Akili yake haijawahi kuanza kwamba mimi natakiwa nifungue kampuni yangu.
Katika jina la Yesu, hilo pepo toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Yes, yani hapa natamani tukitoka hapa, yani tunamaliza, unamaliza kila mmoja na eneo lake. Do you understand what I'm saying? Unaenda hapa, you have something to do. Unaenda hapa, you have something to do. Umesimama, you influence people. Watu wanakuambia, how comes umefanikiwa? Unasema, you know, Yesu aliyeniokoa. Niliongea siku moja, ukifuatilia vyombo vya habari kama CNN, kama hizi nini BBC, ukitaja tu Yesu, hapo hapo mitambo huwa inasheki. Huwa wana hawataki mambo ya Yesu Yesu. Wanashikisha mitambo yao. Ila BBC na hizo Al Jazeera wakianza kusema vibaya wa Kristo na watumishi wa Mungu wanawachafua. Ila kwenye kuattack, kwenye kusema, mtu ukisema mimi nimeokoka afu ni influential person, wanatikisa mitambo. Yaani nafikiri wale watu waoga wako attention hivi. Ukisema tu Yesu je. So imagine kama ukawa na social media zako, TV yako, radio yako, kituo chako so and so, we can go somewhere. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Can we rise up kwenye maisha haya ambayo Mungu ametupa? Na maandiko yanasema wazi ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utafanya nini? Utainuliwa juu sana juu ya milima. Sasa milima ipi ambayo tunaizungumzia ndio hii? Mlima wa entertainment. Huku tuwe na nyimbo za Kikristo zinazomhubiri Yesu. I love Boaz Duncan. Hapa kila siku ndio maana namtolea mfano. That man is full of God. Kati ya waimbaji Tanzania ambao I know they are full of God ni Boaz Duncan. Nilikuwa nilitolea mfano siku moja tukiwa mwaka 2019. Tulikuwa tumepanda wote basi. I remember kuna kitu tukaongea naye afu nikamwambia let us pray. Tuliomba tukiwa kwenye basi, tumekaa kwenye kiti. And he was not ashamed. Unanielewa? Na kipindi kile alikuwa hajavuma sana kama hivi. 2018 hivi. Alikuwa haja trend kama hivi. 2018, 19. Lakini Mungu anaangalia moyo. A man is full of God. Kwa nini tusitoe nyimbo ambazo zitafanya jina la Yesu liwe aired everywhere? Kwenye kampuni yako, Jesus is aired everywhere. Kabla ya hamjaingia kwenye ofisi, kwenye kikao cha asubuhi, kabla hamjaanza kufanya kazi, let us pray in the name of Jesus. Umefungua industry yako, kabla hamjaanza kazi, let us pray in the name of Jesus. It is possible. Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia kile kitu ambacho unataka kuanza kufanya. Imagine kabla ya kufungua maduka yako, kabla lazima mtu mmoja aombe. Lazima. Neno la Mungu dakika 5, watu waombe dakika 5, maduka yanafunguliwa. Wale watu hata kama walikuwa hawajaokoka, watajikuta wameokoka. Kama walikuwa na tabia ya uwizi, pale hawezi kuiba. Fear of God. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Sasa ili kuweza kuinfluence kwenye hii milima, kuna vitu ambavyo Mungu ameviachia ambavyo ni vinaitwa vipawa. Kwenye vipawa kuna wengine wamepewa kipawa kimoja, wengine wamepewa viwili, wengine vitatu, wengine vinne, wengine vitano. Next week nitazungumzia vipawa. Sema amen. Sasa kwa sababu Mungu hawezi akakuweka tu kwenye mlima wa entertainment asiweke kipawa. Maandiko yanasema kipawa ni kitu cha thamani kwake mtu aliyenacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. So Mungu akitaka kufanikisha kwenye eneo fulani, kwenye mlima, kwenye eneo fulani, anaweka gift. Kuna wengine ndio gift mlionao ni speaking gift. You know how to speak. Umeelewa ninachoongea? Sasa ndio tutazungumza sasa. Kuna wengine wamepewa kipawa kimoja, wengine viwili, wengine vitatu. Sasa tutakuwa tunaangalia ni namna gani ya kuvimanage hivyo vipawa ili kuleta influence kwenye haya maeneo 7 ya influence. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba mimi Mungu ameniita kwenye mlima fulani au kwenye eneo fulani. Inawezekana mimi Mungu ameniita kwenye religion. Inawezekana mimi Mungu ameniita kwenye politics. Inawezekana mimi Mungu ameniita kwenye family. Kuna watu ambao Mungu amewaita kufundisha familia.
Mimi mke wangu anajua kufundisha issue za familia. She knows how to teach. And she teaches very well. Mke wangu amefungua, anaendesha kama darasa yake online, Parent and Parenting Academy. Kupitia hiyo anafanya mentorship ya watu wengi na ana impact generation. Umenielewa? So kuna watu ambao Mungu amewaita kwa ajili ya that mountain. Kuna watu amewaita Mungu kwa ajili ya politics. Kuna watu Mungu amewaita kwa ajili ya business. Kuna watu Mungu amewaita kwa ajili ya media. Yaani we interest ulionayo, natamani kuwa ni mtu ambaye namiliki vitu this and this, this and that, this and that. Niwaambie ukweli, ndoto yako itatimia. Yes, ndoto yako itatimia. Don't fear. Usifikiri ya kwamba it is impossible, haiwezekani. It is possible. Na niwaambie ukweli, inawezekana sana. And still we are praying. Kuna watu ambao waliandika maombi yao na mahitaji yao na vile ambavyo wanatamani kuviona in their future. Mungu atafanya. Sema amen. Simama mahali ulipo tukamwombe Mungu. Next week Jumatano na Alhamisi.